Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena katika chaneli pendwa ya Tiba Facts Online TV. Kama we ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii na ukiangalia katika chaneli yako hiyo, katika video yako mkono wa kulia kuna maandishi mekundu, bado imekolezwa na wino mwekundu, basi yabonyeze alafu ruhusu alama ya kengele, yani usubscribe ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii na uwe wa kwanza kila napopandisha video yangu au somo langu jipya, basi unakuwa wa kwanza kupata. Lakini kama wewe umeshatazama na ukasubscribe, basi hauna haja ya kufanya hivyo tena. Inshallah leo tutajifundisha faida au maajabu yanayopatikana kupitia mti wa mnanaa. Mti wa mnanaa, wengine wanaita mngende, wengine wanaita datura, wengine wanaita tarumbeta la shetani, wengine wanaita tarumbeta la wachawi. Huu mti ni mti mdogo sana. Hata mazingira yake unapoukuta ni mti unaota katika mazingira dhalili sana. Lakini Allah kuna kauli moja ashasema, anasema palipo na udhalili ndipo penye utukufu, na palipo na utukufu ndipo penye udhalili. Huu mti nikikwambia unapoenda kupatikana utashangaa. Unaweza ukapatikana maeneo mengi tofauti tofauti, lakini eneo ambalo unaongozwa kwa kupatikana mti huu ni maeneo ya jalalani. Sasa utaangalia udhalilifu wa mti huu unapopatikana au unapopenda kuota. Unapenda au unapendelea kuota maeneo ya jalalani. Kwa wale wanaoishi shamba, huu mti wanaufahamu vizuri. Labda kwa wale wanaoishi mjini, kidogo changamoto ya majalala sasa hivi imekuwa mtihani, sababu kila halmashauri, kila wilaya, kila mji kuna gari la kuzolea taka. Kwa watu hawatupi sasa hivi takataka katika majalala, wanapeleka dampo. Lakini kwa wale wanaoishi vijijini, hichi kitu watakuwa wana ushahidi nacho kwa asilimia kubwa. Lakini hata wanaoishi mjini, unaweza kutafuta mti huu katika maeneo yenye yanakuwa na asili ya uchafu uchafu, unapatikana sana. Sasa huu mti ni mti mdogo, lakini una mambo makubwa sana katika ulimwengu wa tiba. Na mti huu ni miongoni mwa miti ambayo inatumika sana na washirikina na wachawi katika mazingira yao ya kichawi. Mfano, wanautumia sana kwenye mazingira ya kuruka, kwenda kwenye shughuli zao za uangaji. Mti huu pia unaweza ukatumika kama sehemu ya kumlewesha mtu, lakini mti huu pia unaweza ukatumika kama tiba. Sasa sisi tutauangalia katika upande wa tiba. Je, kama huu mti una faida kwa washirikina, hata kwa waganga pia utakuwa na faida. Sasa tunawezaje kuutumia sisi ambao sio waganga, lakini sisi tunajifundisha jinsi gani tunaweza tukazitumia miti hizi tukanufaika na neema ambayo Allah kajalia katika miti hii, kwa sababu Allah kaumba miti kwa ajili ya binadamu, ila binadamu atanufaika na miti kama ataifahamu matumizi yake. Kwa sisi tunajifundisha elimu ya miti, namna gani tunaweza tukaitumia na tukaweza kupata manufaa kutokana na miti hiyo. Sasa leo tutajifundisha faida chache tu, lakini utanufaika zaidi kwa sababu ukizifahamu hizi utaweza kunufaika zaidi na mti huu katika majambo mbalimbali. Sasa miongoni mwa faida zinazopatikana kupitia mti huu, huu mti una uwezo wa kumtibu mtoto anayependa kulialia sana usiku. Mtoto anaweza kalala mchana mzima asiweze kupata shida yoyote, ila inapofika usiku na endo halali, anakuwa anapiga sana kelele, analia sana. Sasa kulia kwa mtoto kuna sababu nyingi. Yawezekana anaumwa, sawa, hatukatai, akiugua anatakiwa alie, sawa. Lakini yawezekana mtoto huyo anachezewa kishirikina. Yani washirikina wanakuja kumchezea. Sasa mara nyingi watoto wadogo huwa wanaviona vile viumbe visivyoonekana katika macho ya kawaida. Sasa vinapokuja katika mazingira ya kuwatishatisha, ndipo hapo wanapoanza kupiga kelele kwa kuomba msaada. Sasa wewe mwenzangu na mimi huna macho, hujui kitu gani kimekuja kimemsibu mtoto yule, kwa unakuta unakuwa huna njia ya kuweza kumsaidia zaidi ya kuendelea kumbembeleza, lakini kumbe mtoto anaomba msaada umsaidie kuwaondosha wale viumbe, lakini wewe ndio kwanza hauelewi. Sasa ili kumsaidia yule mtoto, ili wale viumbe wasimsogelee, wasiweze kumtisha na kumfanya aweze kulia, fanya yafuatayo. Unatakiwa uchukue majani ya mti huu wa mnanaa au datura au tarumbeta la shetani. Na imeitwa haya majina mengi, kwa mfano tarumbeta la shetani au tarumbeta la wachawi, kwa sababu yana maua yanayotoka katika mti huu yanafanana na tarumbeta kama yanavyoonekana katika picha hapo. Sasa utachukua majani yake kisha utayaponda ponda, yakiwa ni mabichi sawa, yakiwa yamekauka utaponda ponda upate ule unga wake. Kisha utachanganya kwenye maji yale ambayo utakuwa unamuogeshea mtoto, unachanganya ndani yake mule, alafu unatumia kumuogeshea huyo mtoto. Utamuogeshea asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Unaweza ukafanya hivyo kwa muda wa siku 3 mpaka 7 mfululizo. Tatizo lile litakwisha na hawataweza kumchezea. Kwa nini? Kwa sababu pale unapokuwa unamuogesha unakuwa mnamtia kama kinga fulani. Kwa yale mazingira yanapokuwa yanaendelea kufanyika katika mwili wa yule, kila anapokuja anakuta ngome, kila anapokuja anakuta ngome. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi wao kumsumbua tena mtoto huyo katika mazingira ya kishirikina. Lakini tu katika kumuogesha usipende, yani muogeshe sehemu zote, lakini usimuogeshe kichwani, usimpake hayo maji na usoni, kwa sababu huu mti una asili ya sumu, japo si sumu yenye kuua, lakini ni sumu yenye kulevya. Tutaangalia ni jinsi gani unaweza ukatumia mti huu kumlewesha mtu na akalewa. Kwa hiyo usije ukapendelea sana hayo maeneo kumuogesha ogesha kichwani na usoni, kwa sababu athari ya dawa hii inaweza ikamwathiri mtoto akapenda kulala zaidi, yani akawa anapenda kulala sana mpaka hata ile kujiamsha mwenyewe anashindwa. Inabidi sasa mkitaka kumuogesha, mkitaka kumlisha, mumuamshe, kwa sababu hii dawa ina asili ya kulevya. Tutaangalia katika matumizi ya mbele. Kwa ukifanya hivyo mtoto hatochezewa, mtoto pia atakuwa na usingizi mzuri kabisa. Haya ni maajabu yanayopatikana kupitia mti wa mnanaa au datura au tarumbeta la wachawi au tarumbeta la shetani au mgende. Yote ni majina yake. Faida nyingine ya mti huu ni kutibu kichaa na kifafa, ugonjwa wa kichaa na kifafa. Na sasa kile kichaa cha kulogwa kile. Kichaa cha kulogwa nasema hivyo kwa sababu huu mti una asili sana ya kupambana na mazingira ya kishirikina. Kwa kama mtu atatumia dawa hii kumtibu kichaa yule aliyelogwa, ni rahisi sana kutibika kuliko kile kichaa cha kuvuta bange au madawa kulevya imesababisha mpaka huyu mtu kachanganyikiwa. Sisemi anaweza akashindwa kupona, lakini kidogo hii inaweza ikachukua muda kidogo ndo akaja kupona, ila ile kichaa cha kulogwa inakuwa rahisi zaidi kutibika hapa. Au kifafa, tunafahamu kifafa ni ule ugonjwa ambao mtu anakuwa anaanguka afu baadaye anatoa povu au anatoa maji mdomoni, na hii inasababishwa na majini maalum. Kuna majini wale wanaosababisha ugonjwa wa degedege, ndio wanapokuja tena ukubwani, mtu akishakuwa ule mtu mzima wakimvaa tena wanakuja kusababisha ugonjwa wa kifafa. Sasa kama utataka kumtibu mtu mwenye ugonjwa wa kichaa au kifafa, utachukua unga wa mnanaa, unga unaotokana na majani ya mnanaa. Sasa hapa ni kama wewe utaupata umea ukiwa mbichi, utatwanga yale majani yake, utayaanika sehemu nzuri isiyo na jua kali, alafu yakikauka utatwanga tena utapata ule unga wake. Kama wewe hauwezi kuupata umea, nenda dukani, duka inauza dawa zile za asili, mwambie nipatie dawa inaitwa mnanaa au unga wa mnanaa, atakupatia, zinapatikana dukani. Sasa utachukua unga kiasi kidogo sana, kiasi ambacho unakishika kupitia vidole vyako viwili, kidole cha shahada na kidole gumba. Yaani ule unga ulio katikati pale, ukishika katika unga ule unaopatikana pale katikati ndio utauweka katika kikombe chako cha uji. Ambao uji unaweza ukawa ulezi, uji wa mtama, uji wa mahindi, uji wote ule unaweka mule, alafu unavuruga vuruga. Ukivuruga na kijiko vizuri, alafu unakunywa kile kikombe kwa masaa 24, utakunywa mara moja tu. Kwa ukinywa leo, kwa mfano leo ni saa 4 asubuhi umekunywa au saa 3 asubuhi, mpaka kesho tena saa 3 asubuhi ndio unakunywa. Na dawa hii mara nyingi mtu anapokunywa ataanza kulala. Au unaweza kukuta mtu anaanza kusema sema vya ovyo ovyo, wewe sasa usijali, atakaa hivyo hivyo, baadaye ile hali itapotea. Kwa hiyo ndio unaenda unamtibu hivyo. Na dozi yake anatakiwa atumie si chini ya siku 21, anatakiwa atumie kila siku kila siku angalau kwa siku 21 au zaidi. Na matokeo yatapatikana kidogo kidogo kadri anavyozidi kutumia dawa hii ndivyo atakavyokuwa anapata matokeo.
Lakini kwa mgonjwa wa kifafa sasa, yeye huyu inatakikana atatumia hivyo hivyo, lakini kuna wakati ataanguka, anaweza akaanguka akatoa lile povu linalotoka mdomoni. Basi wewe cha kufanya, chukua kitambaa, alafu mfute lile povu, alafu kachukua tena unga mwingine mdogo wa nanaa, alafu changanya katika lile povu alonani, katika kitambaa changanya katika lile povu, alafu nenda polini katafute kichuguu chochote kile, katupe kwa manuizi kwamba kuanzia leo unamfunga fulani bin fulani asiwezi kuugua tena ugonjwa huu wa kifafa. Tupa kile kitambaa pale katika kile kichuguu, ondoka rudi nyumbani, utakuwa umemfunga kabisa huo ugonjwa wa kifafa hauwezi ukarudia tena. Haya ni maajabu ya mti huu wa mnanaa au datura au mgende au tarumbeta la wachawi. Mashallah, mashallah. Faida nyingine inapatikana kupitia mti huu wa mnanaa. Mti huu una uwezo wa kumkamata mchawi. Naam, kumkamata mchawi katika eneo lako, kama ni sehemu ya biashara au sehemu ya nyumba yako au godauni au sehemu yote unayotaka wewe, kwamba akiingia tu hapa mchawi, mtu akija kichawi kichawi kuja kunifanyia mambo ya kichawi, agande, asitoke. Kupitia mti huu unaweza ukamkamata. Unafanyeje? Unachotakiwa, unatakiwa uchukue tunda la mti wa ndulele. Ndulele inashafahamika, na katika darasa zangu mbalimbali, kwa wale wanaosoma zile darasa za kulipia upande wa WhatsApp, nimefundisha huu mti kwa marefu zaidi. Ni mti mmoja hatari sana, mti wa mtulatula, au wengine wanaita ndulele, au wengine wanaita mtunguja, na majina mengine kulingana na jinsi unavyo uita wewe nyumbani kwenu kwa huko ulipo. Sasa yale matunda huwa ni kama nyanya chungu, lakini linapoiva lenyewe inakuwa la njano. Basi utachukua ile tunda moja tu, ndani ya lile tunda huwa lina maji na mbegu. Sasa utasafisha zile mbegu zote na yale maji uiondoshe. Kiasi chake unachana tu kiasi, afu unakuwa unazitoa zile mbegu. Lile tunda usilipasue kabisa, yani unakuwa umetoboa tundu. Utakamua zile nani mbegu zote na yale maji yote yatoke. Kisha toka ndani yake sasa utachukua mbegu za mnanaa. Huu mnanaa huwa na wenyewe unatoa mbegu. Kama zinavyoonekana katika picha. Sasa zile mbegu kabla hazijapasuka, kwa sababu hizi mbegu za mnanaa zikishakauka, yani ile tunda lake likishakauka huwa zinapasuka, zile mbegu zinaruka huku na huku huku na huku na huku na huku. Sasa wewe utawahi kabla hazijapasua, utakwenda kuchukua, utazitoa zile mbegu, alafu zile mbegu ndio utatia ndani ya tunda hilo ulilotoa mbegu zile za ndulele. Kwa utatia zile mbegu za kutosha, alafu utatafuta na mti wote, kipande cha mti wote kilichoota ndani ya maji. Sasa ima labda ni mtoni, unaweza ukaenda mtoni ukaangalia mti gani mwenye uko katikati ya maji, umeota ndani ya maji. Unakata kipande chake kidogo. Au kama ni ziwani au baharini au bwawani, mti wote ulioota ndani ya maji na unaishi ndani ya maji, wenyewe haujaota nchi kavu, uko ndani ya maji, umezungukwa na maji muda wote. Basi kata kipande kadogo, kawe kabichi, kawe kakavu, tia ndani yake. Ukishatia ndani yake, basi funga na kitambaa cheusi kwa manuizi sasa, kwamba Mwenyezi Mungu kupitia baraka na utukufu wa mti huu au miti hii uliojalia wewe, uwezo wake unaujua wewe, basi popote atakapoenda kuweka, iwapo kama atakuja mwanga au mjini au aje katika mazingira ya kichawi, agande pale nimkute na asitoke mpaka amri yangu mimi nipitishe. Basi chukua kile kitunda chako kihifadhi, kama ni nyumbani kwako kitie juu ya mlango au chini ya mlango au chimbia chini pale, au kama ni sehemu ya biashara yako fanya hivyo. Ukifanya hivyo ndugu yangu utashangaa sana. Maajabu ya Allah ni makubwa mno. Allahu akbar. Atafika mtu michezo yake pale, atacheza atacheza atacheza, sasa anapotaka kuondoka ndo hatoki, utamkuta pale pale. Na kumzingua kwake unaweza ukachukua ufagio ukampiga nao, afu ukamsemesha, atarudi katika hali yake kile yake ya kawaida, ila hawezi kukukimbia. Utaweza ukamhoji, umekuja kufanya nini, kwa nini umekuja hapa na nini na nini. Kama ni masuala ya kulipishana, mtapigana faini wenyewe. Kama mtapelekana kwenye vyombo vya sheria, kwa balozi, kwa mwenyekiti, polisi, ni nyinyi. Lakini mchawi sharti lake huwa hapigwi. Mchawi hapigwi, wala usiruhusu watu waje wampige mchawi, kwa sababu wakimuua kesi utakuwa na wewe. Sasa faida ipi sasa umepata? Ila kumlipisha, kumpeleka kwenye vyombo vya sheria, hiyo inaweza ikafanyika. Lakini kama unataka kumwadhibu kabisa, kumuondosha duniani, utatafuta Mti wa muhogo. Ukiwa haufahamu mti wa muhogo, fuatilia kwenye video yangu ambayo nimeeleza maajabu na siri iliyojificha katika mti wa muhogo. Nimeeleza tumizi la kutumia ule mti. Unaweza ukampiga nao mchawi au mshirikina aliyeganda sehemu ya eneo lako, ukawa umekwenda kumwangamiza. Kwa akienda yule mtu kule anakokwenda hatoishi zaidi ya siku 21. Ataanza kwanza kutoa zile siri za uchawini kwamba bwana wewe sisi ndo tulimuua fulani, bwana wewe sisi ndo tulifanya hivi, bwana wewe sisi ndo. Kwa zile siri atakapoanza kutoa zile za uchawini za kilingeni kwao, wale wachawi wenzake watakuja watamuua. Kwa kesi yake, biashara yake inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo ndo namna ya kumzingua, kama utataka umzingue kwa nia ya kumwangamiza. Au unaweza ukachukua kile kifimbo cha mti wa mbazi chenye kimelaza mwaka mzima, ukachomeka ndani yake na zile mbegu za rufyambo. Ukishachomeka mbegu za rufyambo alafu unaziba na nta, ukimpiga nayo tule fimbo anaenda kufa huyo mtu. Kwa hiyo hizi ni njia za kumzingua, lakini kwa maamuzi magumu. Na faida nyingine tena tunaweza kuipata kupitia mti huu wa mnanaa. Huu mti unaweza kufichua siri yoyote ile iliyojificha kupitia usingizi. Unataka kujua siri yoyote inayoendelea katika maisha yako au siri yoyote inayoendelea kupitia mtu mwingine ambaye hataki kusema, wewe unataka uione au uyaone maono yako ya maisha yako kupitia ndoto, unaweza ukatumia mti wa mnanaa. Unafanyeje? Unachukua unga unaotokana na majani ya mnanaa kiasi tu cha kutosha, au unaotokana na maua ya mti huu wa mnanaa, kisha unakwenda kutafuta na mchanga wa njia panda 7. Kwa hiyo utakuwa unakwenda njia panda ni zile eneo njia zinakatisha 4 au 3, nyingine inaenda huku, nyingine inaenda huku, nyingine utachukua mchanga pale katikati. Unakuta tena njia panda nyingine, unachukua tena mchanga katikati mpaka zitimie njia panda 7. Ule mchanga ndio utakuja kuchanganya na huu unga wako wa mnanaa. Ukishachanganya unafunga kwenye kitambaa cheupe. Alafu kile kitambaa unakuwa unatumia wakati wa kulala, unaweka kwenye mchegemeo wako kwa chini. Ukishaweka katika mchegemeo unatia manuizi, nataka kuona siri fulani na fulani na fulani, nataka kuona maisha yangu yakoje, nataka kuona siri yote unayotaka wewe kuijua kupitia ndoto. Utatia manuizi yako hapo, alafu utalala. Utaona kila kitu kama video, kila kitu. Ila sharti au tahadhari, usipendelee kuitumia sana dawa hii mara kwa mara, itakuletea asili ya usingizi, kwa sababu hii dawa ina matumizi mengine ya kulevya. Kwa hiyo unapoitumia, hata kama umeiweka hivyo hivyo hivyo, lakini kwa matumizi yao ya kupendelea kuilalia lalia mara kwa mara, itakuletea ile asili ya kusinzia sinzia bila sababu. Kwa hiyo tumie kwa kiasi. Sio mtu umeona leo unataka na kesho na kesho, tumia hata kwa wiki mara mbili mara tatu, inafaa kwa afya. Lakini sio wiki nzima unapiga tu hiyo, itakuletea shida kama hiyo. Inshallah tutakutana sehemu ya pili, tuangalie maajabu ya faida ya mti huu wa mnanaa. Kuna namna ya kumshusha mchawi anayepita angani, kuna kumvuta mtu aliyoko mbali. Unaona, vile vile hii dawa inaweza ikatumika kama sehemu ya kumlewesha mtu akalala usingizi wa pono, au ikalewesha nyumba nzima. Lakini hayo tutakuja kuelezea sehemu ya pili ya mti wa mnanaa. Kwa hiyo usikose kuangalia au kufuatilia video ya namba 2 ya mti wa mnanaa kama utakuwa bado hujaitazama. Lakini kumbuka hii ni Tiba Fact Online TV na Ustaz Bashir. Pia unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba zangu hizo zinazoonekana katika skrini yako kwa mahitaji mbalimbali. Unataka kufanyiwa dua, vifungo mbalimbali, unahitaji dawa, naweza nikakuagizia ukiwa mkoa wote ndani ya Tanzania. Lakini vile vile unaweza ukawasiliana na mimi kwa ajili ya kupata vitabu vyangu. Kuna kitabu cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kishirikina. Ni kitabu kidogo lakini kina mambo makubwa sana ndani yake. Unaweza ukipata kwa shilingi 7,000 tu za Kitanzania, na unatumiwa kwa njia ya soft copy, kwa njia ya mtandao ukiwa nchi yoyote baada ya kufanya malipo. Lakini pia kuna kitabu changu kimoja kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutatua shida na maradhi mbalimbali. Hiki kitabu ni kikubwa, kina zaidi ya peji 50, lakini vile vile kina mambo makubwa sana. Kuna kila aina ya dua mbalimbali, nimekuwekea password za dua zote ambazo ukifanya hivi ufanye nini kwa utaratibu upi ili ufanikishe jambo lako lolote lile. Kuna madua mazito mazito, madua ya kufungua riziki, madua ya kufungua mambo mbalimbali, madua ya kupambana na mashetani, mazingira ya kichawi. Dua mbalimbali nimeziweka humo na taratibu mbalimbali nimeziweka humo za kujitibia kupitia Qur'ani. Kwa hiyo hichi kitabu unaweza kukipata kwa shilingi 12,000 na chenyewe kipo kwa njia ya soft copy, kwa hiyo unaweza kutumiwa ukiwa nchi yoyote duniani. Tena nakutumia ndani ya dakika 30 tu. Ukishafanya malipo katika namba hizo, unatumia screenshot ya muamala wako katika WhatsApp yangu, unaambia shehe, nimelipia hiyo pesa kwa sababu ya kitabu. Mimi nakutumia ndani ya dakika 30, unakuwa umeshakipata kitabu chako na unakisoma vizuri kabisa. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, basi nakukumbusha subscribe katika hii channel. Hii channel inakuja na mambo, nataka nishushe vitu vizito vizito, vitu ambavyo ukivisikiliza, vitu ambavyo ukivitazama vitakufungua katika ufahamu wako. Lakini utapataje? Lazima uwe mwanafamilia wa channel hii. Na unakuwaje mwanafamilia? Unabonyeza maandishi mekundu. Kama wewe hayo maandishi bado yamekoleza wekundu, basi bonyeza. Kama hayana wekundu, basi wewe tayari umeshakuwa mwanafamilia, na kila napotoa somo utakuwa mtu wa kwanza. Pia usisahau kubonyeza hiyo alama ya kengele kwa juu imeandika all notification. Ukishaibonyeza hapo, basi itakuruhusisha kila napopandisha video mpya, basi unakuwa wa kwanza kutazama video hiyo. Lakini vile vile kuna wale ambao wanahitaji kujiunga katika grupu za kulipia WhatsApp, wajifundishe tiba hizi kwa mapana, kwa marefu, na wenyewe matabibu, wataalamu kama hivi tunavyoelezana. Hii darasa nafundisha lakini kwa malipo, kwa mwezi unanilipa kiasi kadhaa, lakini sio pesa nyingi, ni pesa kawaida. Kwa yule anahitaji, unahusiana na mimi kupitia namba hizo hizo, unaambia shehe, nahitaji nijiunge katika grupu zako zile za kulipia. Basi hapo hapo nitakuunganisha, nitakupa utaratibu ukiutimiza cheti lake, basi unajiunga na kufundisha. Na unaanza kujifundisha tiba hizi kuanzia mwanzo, kama vile mwanafunzi anaanza A, E, I, O, U. Kwa nitakufundisha mpaka pale utakaposema shehe, nimetosheka. Basi hapo ndipo utakapoishia, kwa sababu kuna watu wamesoma miezi 5, kuna watu wamesoma miezi 4, kuna watu wamesoma miezi 3. Kwa ni uwezo wako wewe na nafasi yako ya kujifunza. Lakini vile vile uzuri wa darasa hizi, unajifunza ukiwa hata kama uko busy na kazi, kwa sababu wewe utakuwa nakuletea darasa zako kupitia WhatsApp yako moja kwa moja. Kwa ule muda ukipata muda wa kutulia kama nusu saa, unaanza kuzipekua pekua, unazifundisha, unasikiliza audio mbalimbali kupitia somo fulani, basi pia unapata elimu ya kutosha. Na hii ni kwa mtu anahitaji kujifundisha tiba kupitia Qur'ani na dawa za kisuna, na mtu anayetamani kujifundisha tiba kupitia mitishamba na matunda au masuala ya tiba lishe. Hizo sehemu mbili ndizo ninazofundisha mimi. Kwa inshallah tukutane kipindi kingine katika darasa la mti huu huu sehemu ya pili. Na baada ya video hii, basi fuatilia namba 2 yake, utapata faida hizi tunazokwenda kuziangalia za mti huu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.